Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Tunasoma kitabu cha Khulaaswatu Nuril Yaqeen fi sirati Sayyidil Mursalin. Tunajifundisha sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mtume ambaye kwamba yeye ndiyo Imamul Anbiyai wal Mursalin, kiongozi wetu, kipenzi chetu, mtu ambaye kwamba ametuletea dini kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima tumsome Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwa sababu kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama inatuzidishia sisi mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na tukimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ndio imani yetu inafanya nini? Inakamilika. Tumefahamiana? Kwa hiyo ni lazima kwa Muislamu awe anafuatilia sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama na tarikhi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na tumechagua kitabu hichi cha Khulaaswatu Nuril Yaqeen kwa sababu ndio kitabu kizuri cha kwanza nacho. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-dawrul awwalu, dauri ya kwanza, min hayati Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kutokamana na uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ad-dawrul awwalu, dori ya kwanza ama raundi ya kwanza min hayati Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kutokamana na uhai wa mtume ama kutokamana na uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ad-darsul awwalu, somo la kwanza. Ad-darsul awwalu, somo la kwanza. Sayyiduna Muhammadun, bwana wetu Muhammad, huwa rasulullahi, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ila nasi, kwa watu, kafatan, wote. Sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama huwa rasulullahi, yeye ni nani? Mtume wa Mwenyezi Mungu, ila nasi, kwa watu, kafatan, wote, yani ni mtume aliotumilizwa kwa watu wote. Tumefahamu. Wa akhirul anbiyai, na ni mwisho wa anbiya, mwisho wa manabii. Sawa. Wa akhirul anbiyai, na ni mwisho wa manabii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa imamu rusuli, na ni imamu wa ar-rusul, mitumi. Sawa. Wa imamu rusuli, na ni imamu wa mitumi. Sawa. Tofauti ya anbiya na mitume tumesoma. Anbiya ni wale ambao kwamba wamepewa uprofet lakini hawakuambiwa wawaambie watu wengine, wawapelekee watu wengine. Ar-rusul ni wale ambao kwamba wamepatiwa alafu wakatumwa, sawa, wawapelekee watu wengine. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alitumilizwa kwa watu wote, majini na binadamu. Sawa, ndio ukisoma sira ya Mtume utaona pia alikuwa akipanga siku ya kwenda kufanya nini, ya kuwatolea mauidha majini na kuwasilimisha. Tumefahamu. Jaa, amekuja nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama bidinil islamiyi, na dini ya Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama jaa bidinil islamiyi, amekuja na dini ya Uislamu. Alladhi, dini ambayo kwamba la yaqbalu Allahu, hakubali Mwenyezi Mungu, yaumal qiyamati, siku ya Kiyama, dinan, dini yoyote, ghairahu, isiyokuwa hiyo dini ya Uislamu. Sawa. Jaa bidini lislamiyi, amekuja na dini ya Uislamu, alladhi, dini ambayo kwamba la yakbalu llahu, haikubali Mwenyezi Mungu, yaumal qiyamati, siku ya Kiyama, dinan, dini yoyote, ghairahu, isokuwa hiyo ya Uislamu. Siku ya Kiyama Dini ambayo kwamba itakuwa ni accepted mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Uislamu. Sawa? Hakuna Ukristo, hakuna upagani, hakuna Hinduism, zote hizo zitakuwa hazifai. Dini ambayo kwamba itakuokoa ni dini ya Uislamu. Wa huwa, na yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, min nasli, ni kutokamana na kizazi saadati Quraishin, cha mabwana wa Kiquraishi. Sawa. Wa huwa, naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, min nasli, ni kutokamana na kizazi, yani lineage, saadati Quraishin, ya mabwana wa Kiquraishi. Ashrafu qabilatin, kabila tukufu zaidi, fi Makkatal Mukarramati, katika mji wa Makka ulotukuzwa. Ashrafu qabilatin, kabila tukufu zaidi, fi Makkatal Mukarramati, katika mji wa Makka ulotukuzwa. Mafhum? Wayattasilu, na inaungana, nasabuhu, nasaba yake, biismaila, sawa, kwa Sayyidina Ismail. Tumefahamu? Wayattasilu, na inaungana, yani inashikana ile lineage yake, biismaila, kwa Nabii Allahi Ismail ibni Ibrahima, kijana cha Nabii Allahi Ibrahim alayhi massalamu, iwashukie wao wawili amani. Sawa, ile lineage yake inaenda inaenda mpaka inatokelezea kule mbele kwa nani? Kwa Nabii Ismail, ambaye Ismail ni babake ni Ibrahim. Tumefahamu vizuri, lakini katika kuelezea nasaba sisi tunakoma kwa Adnan, kama ambapo kwamba tunasoma katika kitabu chetu Alfaslu Thani, ama masomo yetu ya Alfaslu Thani. Sawa? Haya, katika Khulasatu Nurul Yaqin, baada ya kuletewa mlango tunaeletewa nini? Asila, masuali, kumaanisha number 1, number 2, number 3, number 4, majawabu yake, maswali yake yako hapo chini. Tumefahamu vizuri? Swali na jawabu, ili ya kwanza ni jawabu, number 1 ni jawabu, si ndio? Swali lake ni gani? Man sayyiduna Muhammadun, ni nani bwana wetu Muhammad? Bimadha jaa, amekuja na nini? Sawa. Min ayi qabilatin abawahu, ni kutokamana na kabila gani wazazi wake wawili. Sawa. Biman yattasilu nasabuhu, nasaba yake inashikana na nani? Hivyo. Alkhulasa, ufupisho. Sawa, katika Khulasatu Nuril Yaqin, baada ya kila mlango kuna nini? Khulasa, yani yale maneno yote uliyoelezewa unaletewa kwa nini? Kwa ufupi. Tumefahamu vizuri? Haya. Alkhulasatu, ufupisho. Sayyiduna Muhammadun, bwana wetu Muhammad. Sayyiduna Muhammadun, bwana wetu Muhammad, huwa rasulullahi, yeye ni mtume wa Allah. Sawa. Ila nasi, ametumilizwa kwa watu, ajmaina, wote. Sawa. Jaa, amekuja, bidini lislamiyi, na dini ya Uislamu, alladhi, dini ambayo kwamba jaa bidini lislamiyi, wa huwa, na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, arabiyun, ni Mwarabu, qurashiyun, ni Mquraishi. Sawa. Adnaniyun, ni kutokamana na ukoo wa Adnan. Sawa, yani nasaba yake tunataja tunataja mpaka mwisho tunafika kwa nani? Kwa Adnan. Sawa, hilo ni somo la kwanza. Tusome na adarsu thani, somo la pili. Adarsu thani, somo la pili. Nasabuhu, nasaba yake, wa wafatu walidihi, na kufa kwa baba yake. Nasabuhu, nasaba yake, wa wafatu walidihi, na kufa kwa baba yake. Sawa. Waliduhu, baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Abdullahi, ni Abdullahi ibnu Abdil Muttalibi, kijana cha Abdul Muttalib. Babake Mtume na Abdullahi. Abdullahi babake ni nani? Abdul Muttalib ibni Hashimin, kijana cha Hashim. Abdul Muttalib amezaliwa na nani? Hashim. Ibni Abdi Manafin, Hashim ni kijana cha Abdi Manaf.
Ibni Qusay. Abdi Manaf ni kijana cha Qusay ibni Kilabin, sawa, na Qusay ni kijana cha Kilab. Nasaba inaendelea Ibni Murrata, Ibni Ka'b, Ibni Lu'ay mpaka mwisho, lakini hapa kwenye khulasa imefika, ime stop kwa nani? Kwa Kilab. Sawa. Wa ummuhu, na mama yake Mtume, wa ummuhu, na mama yake Mtume Aminatu bintu Wahbin, ni Amina bintu Wahbin, binti wa Wahb. Aminatu bintu Wahbin ni Amina bintu Wahbin ibni Abdi Manafin ibni Zuhrata ibni Kilab. Sawa, hiyo ndio lineage ya mamake Mtume, na zote zinafika kwa Kilab, na Kilab ni huyo mmoja. Sawa, Kilab wa kwa upande wa baba na Kilab wa upande wa mama ni mmoja. Sawa. Wa ummuhu, na mama yake Mtume Aminatu ni Amina bintu Wahbin, binti ya Wahab ibni Abdi Manafin, kijana cha Abdi Manaf, ibni Zuhrata, kijana cha Zuhra, ibni Kilabin, kijana cha Kilab. Fatajtamiu, basi wanakusanyika, ummuhu, mama yake Mtume, maa walidihi, pamoja na baba yake Mtume, fi jaddihi lkhamisi, katika babu yake Mtume wa tano. Sawa, lineage ya babake Mtume na ya mamake Mtume inakutana katika babu wa tano. Sawa, umefahamu vizuri? Wa huwa, naye huyo babu wa tano, Kilabun ni nani? Ni Kilab. Sawa. Fatajtamiu, basi wanakusanyika, ummuhu, mama yake Mtume, maa walidihi, pamoja na baba yake, fi jaddihi lkhamisi, katika babu yake wa tano. Wa huwa Kilabun, naye huyo babu wa tano ni Kilab. Walaqad tuwfiya, na hakika alifishwa, yani alifariki maana yake. Walaqad tuwfiya, na hakika alifishwa, waliduhu, baba yake Mtume, wa huwa, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama, fi batni ummihi, yuko katika tumbo la mamake. Sawa. Wa huwa, na yeye Mtume, fi batni ummihi, yuko katika tumbo la mamake. Yani babake Mtume alifariki wakati Mtume bado hajazaliwa, yuko kwenye tumbo la mama yake. Wa umruhu, na umri wa babake Mtume, yani miaka ya babake Mtume, 18 sanatan, ni miaka 18. 18 sanatan ni miaka 18. Wadufina bil madinati, na alizikwa Madina. Tumeelewana vizuri? Walam yatruk lahu, na wala hakumwachia yeye shay'an, kitu chochote, minal mali, kutokamana na mali. Yani alikuwa ni maskin, alipokufa alikufa hivyo hivyo, Mtume hakuna kitu amerithi, hakuna kitu ame inherit. Tumefahamu vizuri? Yani alikuwa ni maskini. Walaqad tuwfiya waliduhu, na hakika alifishwa baba yake Mtume. Wa huwa, na yeye Mtume, fi batni ummihi, yuko katika tumbo la nani? La mama yake. Wa umruhu, na umri wa babake Mtume. Wa umruhu, na umri wa babake Mtume, 18 sanatan, ni miaka 18. Wadufina bilmadinati, na alizikwa Madina. Nani alizikwa Madina? Baba yake Mtume. Walam yatruk lahu, wala hakumwachia yeye shay'an, kitu chochote, minal mali, kutokamana na mali. Asila, maswali. Manasabuhu min jihati abihi, ni ipi nasaba yake kwa upande wa babake? Manasabuhu min jihati ummihi, nafikiri tushaelewa maana yake ni nini. Alkhulasatu, khulasa. Abuhu, baba yake, Abdullah ibn Abdul Muttalib, ni Abdullah ibn Abdul Muttalib. Sawa. Wa ummuhu, na mama yake, Aminatu bintu Wahbin, ni Amina bintu Wahbin. Yaltaqi, zinakutana, nasabuhuma, nasaba zao wao wawili, mamake Mtume na babake Mtume, fi jaddihi lkhamisi, katika babu yake watano. Mata abuhu, alifishwa babake Mtume, wa huwa fi batni ummihi, na yeye yuko katika tumbo la mamake. Inshallah leo tutakomea hapa mpaka wiki ijayo tutaendelea na somo la tatu.